Jina langu naitwa Emmanuel Habari. Kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika mafundisho siku hizi za leo, kwamba watu wanaambiwa wanatakiwa kufanya kitu ili Yesu aweze kuwafanyia kitu, lakini tunapoendelea kusoma maandiko tunagundua huo ni uongo, kwamba hatuhitaji kufanya kitu chochote ili Yesu hawezi kutufanyia chochote. Hatuhitaji kufanya kitu chochote ili Yesu aweze kufanya chochote. Tukiwa tungali wenye dhambi, alituonea huruma, alishuka akaacha enzi, akaja kwetu, akaweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Si sisi tuliompenda kwanza, ila ni yeye aliyetupenda sisi kwanza. Huo ni msingi wa kutembea nao, ili unapotafsiri neno la Mungu uweze kulitafsiri katika usahihi wake. Kumekuwepo na watu ambao wamekuwa wakitaabika kwa sababu ya dhiki iliyoko duniani, na Yesu alisema duniani kunayo dhiki, ila jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu nanyi pia mtaushinda. Sasa kwa ile dhiki ambayo mtu anapitia, anaambiwa ili aweze kusaidika anahitaji kuweza kutoa matoleo fulani. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na neno la Mungu, ni kuifanya ile kazi ya msalaba ni bure, kwa sababu kazi ya msalaba imekuja kutoa suluhisho la mateso ya mwanadamu. Kazi ya msalaba imekuja kutoa suluhisho. Ni suluhisho, sio suluhisho ambalo unahitaji kuweza kuchangia chochote.